Wewe kama Kimaiyo, lini ulikuja jua kwamba kuna mtu kwa jina la Brian Odhiambo amepotea? Lini?
Sijakuelewa.
Wewe kama Kimaiyo, ni wakati gani ulikuja jua kwamba kuna mtu kwa jina la Brian Odhiambo amepotea? Wewe unajua kama kuna mtu anaitwa Brian Odhiambo amepotea?
Hapana.
Unajua?
Hapana.
Kwa hivyo wewe mpaka sasa kufika hapo mahakamani hujui umeletwa hapa kwa sababu gani?
For missing person.
Missing person nani?
Brian Odhiambo.
Brian Odhiambo. Sasa narejelea swali langu. Lini wewe kama Kimaiyo ulikuja jua kwamba kuna mtu kwa jina Brian Odhiambo amepotea? Lini?
Wakati tulienda kwa DCI.
Wakati ukienda kwa DCI.
Yeah.
Ilikuwa lini?
22 January 2025.
Sasa Kimaiyo, huyu Brian Odhiambo mlimpeleka wapi?
Kuna mtu mwenye anajua anaitwa Brian Odhiambo.
Wewe uko dini gani bwana Kimaiyo?
Kristo.
Naomba useme ukweli mbele hii mahakama. Brian Odhiambo mlimpeleka wapi?
Sijui hiyo Brian mwenye unaulizia.
Bwana Kimaiyo.
Yes, Your Honor.
Ulize swali Kizungu ama Kiswahili?
Kiswahili.
Kiswahili. Umeeleza mahakama kwamba haukupatiwa onyo ama kuelezwa na Bwana Muhuri kwamba ushahidi utakaopeana utatumiwa dhidi yako mahakamani. Je, ni kweli?
Rudia, Your Honor.
Lakini hapa niko na karatasi. Umesema?
Rudia, Your Honor.
Oh, rudia Your Honor. Nauliza, umeeleza mahakama kwamba ulipoenda katika ofisi za DCI kupeana ushahidi wako haukuelezwa kwamba ule ushahidi ambao utapeana unaweza kutumiwa dhidi yako wewe. Je, ni kweli?
Ni kweli. Sikuelezwa.
Ni kweli hukuelezwa. Hapa niko na stakabadhi ambayo kwa lugha ya Kimombo inaitwa caution na inaonyesha kwamba imeandikwa na DCI inaitwa Julius Muhuri akikueleza kwamba umeitwa kwenda kupeana ushahidi wako dhidi ya kesi, na wewe ukakubali kwamba ndio nakubali kupeana ushahidi. Je, ni wewe ndio uliandika haya maneno?
Hapana.
Kuna signature hapa, saini ambayo imeandikwa signed. Sijui unaweza kuiangalia utuambie, je, hii ni saini yako? Baada kuna mahali imeandikwa ROC, chini imeandikwa signed, kuna signature hapo. Je, ni yako?
Inakaa kubwa, si yangu.
Si yako. Umeeleza mahakama kwamba kuna dereva anaitwa Driver Sudi alikuja kumchukua yule mshukiwa ambaye mulimshika. Je, baada ya hiyo siku hiyo wakati kuja kumchukua huyo mshukiwa sehemu inayoitwa Calvert, je, ulikutana tena na Sudi hiyo siku?
Hapana.
Kuna mashahidi wawili kwa upande wa mashtaka walikuja hapa mahakamani ambao wao ni kati ya wale tisa mliowashika. Alieleza mahakama kwamba Driver Sudi alirudi na gari sehemu inayoitwa Summit. Je, ni kweli?
Si kweli.
Je, ndani ya park ya Lake Nakuru kuna sehemu ambayo inaitwa Summit?
Hakuna.
Baada ya kuachana na Sudi hiyo siku kwamba alikuja akamchukua akaondoka na gari lake, lini tena ulikutana na Driver Sudi?
Siku ya 22 Record statements.
22?
Januari 2025
Okay. Mulikutania wapi?
Kwa DCI.
Kwa DCI. Je, pengine ulipata wakati kumuuliza driver Sudi, pengine yule mshukiwa ambaye mlimkamata ile siku, kama aliweza kufikishwa mahakamani?
Sikupata.
Kwa nini haukupata na ulikuwa na yeye?
Wakati tuliingia ndani hapo, tukupata time, niliingia tu ndani, ka record statement na tukatoka tukienda.
Ni kitu gani kimekufanya wewe ukaweza kumkumbuka huyo ambao ulimshika hii siku ya tarehe 18 peke yake?
Hiyo ilikuwa siku yangu ya kwanza nilifanya arrest, first arrest siku hiyo.
Je, kuna wowote kati wengine ambao wakati ukiwakamata unaweza kuwakumbuka?
Rudia.
Je, kuna wowote mbali na huyu wa hii siku ya tarehe 18, wale ambao unawakamata, je, kuna yoyote ambao unaweza kumkumbuka mbali na huyu?
Kuna.
Ulijuaje kwamba huyu ulimkamata ile siku hakuwa Brian Odhiambo?
Juu hiyo siku nilikuwa kwa ukaribu na huyo mwenye nilishika, huyo suspect. Na pia nikijaribu kuona hii mapango hii hawafanani na ule mwenye nilimshika.
Je, uliweza kujua jina la yule ambaye ulimkamata hiyo siku?
Hapana.
Kuna shahidi mmoja ameeleza hapa mahakamani kwamba wao walikuwa kati ya wale watu 9 ambao walikamatwa Vietnam na walikuwa wamepigwa na hawakuwa katika hali nzuri. Je, ni kweli?
Si kweli.
Pia alieleza mahakama kwamba walilazwa chini wakiwa wakiangalia ardhi chini. Je, ni kweli?
Si kweli.
Pia kuna shahidi ambaye anadai kwamba yeye alikuwa akifanya kazi ya kukata nyasi na alikuwa ndani ya park wakati mkifanya hiyo arrest. Je, ni kweli uliwahi kuona mtu yoyote ndani ya hiyo park mbali na yule ambaye mlimkamata?
Si kweli.
Askari mwenzako ambaye pia alitoa ushahidi kwa upande wa mashtaka anaitwa Gordon Lual alieleza mahakama kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akikata nyasi na alienda akaongea na afande Wachira. Je, ni kweli?
Si kweli.
Kati ya wewe na Gordon ni nani anadanganya mahakama?
Ndio nakwambia mwenyewe niliona chenye niliona na nimesema sikuona. Kama yeye aliona.
Kunao mashahidi kwa upande wa mashtaka wameeleza kwamba kijana kwa jina Brian Odhiambo alikamatwa nje ya park, sehemu ambayo wanaishi watu. Je, ni kweli?
Si kweli.
Kwa nini unasema si kweli?
Sababu suspect mwenye tulishika hakuwa Brian Odhiambo, tulimkamata ndani ya park na huwa hatupigi watu.
Kuna shahidi ambaye ni Safaricom expert alieleza hapa mahakamani kwamba namba yako ya simu ilipatikana karibu na namba ya simu ya mtu anayeitwa Brian Odhiambo. Je, ni kweli?
Si kweli.
Ulikuwa na simu yako hiyo siku?
Ndio.
Huu ni utafiti umefanywa na umeeleza kabisa kwamba namba yako ya simu ilikuwa karibu na namba ya simu ambayo Brian Odhiambo alikuwa amebeba. Je, ni kweli?
Si kweli.
Wakati koti ikitembelea sehemu ya tukio, je, nyinyi mlikuwa katika hiyo sehemu?
Hapana.
Kwa nini hamkuwa?
Bwana OCS alisema msionekane huko kwa sababu ya security purposes.
Wewe kama Kimaiyo, lini ulikuja jua kwamba kuna mtu kwa jina la Brian Odhiambo amepotea? Lini?
Sijakuelewa.
Wewe kama Kimaiyo, ni wakati gani ulikuja jua kwamba kuna mtu kwa jina la Brian Odhiambo amepotea? Wewe unajua kama kuna mtu anaitwa Brian Odhiambo amepotea?
Hapana.
Unajua?
Hapana.
Kwa hivyo wewe mpaka sasa kufika hapo mahakamani hujui umeletwa hapa kwa sababu gani?
For missing person.
Missing person nani?
Brian Odhiambo.
Brian Odhiambo. Sasa narejelea swali langu. Lini wewe kama Kimaiyo ulikuja jua kwamba kuna mtu kwa jina Brian Odhiambo amepotea? Lini?
Wakati tulienda kwa DCI.
Wakati ukienda kwa DCI.
Yeah.
Ilikuwa lini?
22 January 2025.
Sasa Kimaiyo, huyu Brian Odhiambo mlimpeleka wapi?
Kuna mtu mwenye anajua anaitwa Brian Odhiambo.
Wewe uko dini gani bwana Kimaiyo?
Kristo.
Naomba useme ukweli mbele hii mahakama. Brian Odhiambo mlimpeleka wapi?
Sijui hiyo Brian mwenye unaulizia.
No further questions.